Na kwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi ameweza bwana kuzungumza kwa urefu na kwa mapana zaidi kuhusiana na issue ya Diamond Platnumz kumkataa DYLAN kuwa sio mtoto wake. Tuliona jana story ambayo Diamond Platnumz aliweza kuiposti kwenye akaunti yake Instagram kwenye story ya jamaa mmoja hivi ambaye alitumikia kifungo cha miaka 5 gerezani kwa kukataa kutoa child support kwa mtoto ambaye alimstukia kwamba huyu bwana sio mtoto wangu, lakini huyu mama amenipakazia tu. Na mahakama kweli ikafanya utafiti, yule jamaa tayari yumo ndani, mahakama ikaendelea na utafiti ndani ya miaka 5 ndio ikaja kagundua ukweli kwamba kumbe yule bwana, yule jamaa ni kweli yule mtoto sio wake. Kwa hiyo jamaa anatoka anasomewa kesi yake, anaambiwa bwana, huyu mtoto ni kweli sio wako, wakati tayari ameshatumikia miaka 5. Alilia sana. Alilia sana. Sasa Diamond Platnumz kuposti kile kisa, watu wakaunganisha doti na kusema kuwa Diamond Platnumz ni kama mweza kuutaarifu umma kwamba sasa hivi yuko katika kifungo cha maneno ya watu, kwamba anamkataa DYLAN aliyakuwa ni mtoto wake, lakini ipo siku watu wataelewa ukweli na wataacha kumsema vibaya Diamond Platnumz. Sasa hapa Mange Kimambi akaja kuposti ujumbe mrefu kweli kweli, ambapo anasema kwamba issue ya DYLAN kutokuwa mtoto wa Diamond Platnumz iko hivi: mimi nikimpenda mtu naweza nikamdefend with my life. I'm just loyal like that. Ila pia kumpenda mtu haimaanishi mtu awe completely blind to the truth. Kwanza kabisa inabidi niseme tu ukweli kuwa sijawahi kuziona document za DNA kwa macho yangu mwenyewe. The reason I said nimeziona ni kwa sababu mhusika mara ya kwanza alinihakikishia anazo document ila hawezi kuzitoa. Kwa mara ya kwanza niliwaletaga story kuwa Mange Kimambi amesema document ameziona, ushahidi wote ameuona. Hamisa Mobetto amempatia hizo document kuwa DNA walipima na mtoto yule ni wa Diamond Platnumz 100%. Sasa hapa Diamond leo Mange Kimambi tena amekuja na kukataa, anasema document hakuziona, lakini Hamisa Mobetto alimwambia document zipo na yule mtoto ni wa Diamond Platnumz 100%. So hilo leo amekataa kwamba alisema uongo kumbe. Kwa sababu kwamba guys, hata siku moja siwezi kuposti maongezi yangu na mastaa, maana ni private conversation. As much as natamani kushare conversation zangu na Hamisa ili muelewe why leo nimeandika hili gazeti, ila kwa kanuni za kazi na kubuild trust siwezi kushare, itabidi tu nimtake at my word. Anasema baada ya birthday ya mtoto kutokea na Diamond Platnumz kumuignore mtoto na watu kuanza kuongea, nilimtafuta Hamisa. Although siku hizi hatupo kivile kama zamani, sababu nimekuwa na posti posti sana mambo yake. Akaweka emoji ya kucheka. Yaani tuko tuko tu ili mradi siku zinakwenda. Nilivyomcontact Hamisa nikamwambia, Hamisa, nakumbuka ulisema kuwa mlifanya DNA na Diamond Platnumz ni mtoto na Diamond na mtoto wake ni mtoto wake kabisa. Akasema yes we did, na mtoto ni wa Diamond Platnumz 100%. Nikamwambia okay, basi niuzie hizo document kwa bei hii. Akutaja, akasema ili tumalize hii kesi once and for all, watu wajue ukweli, na hata Diamond Platnumz hamtaki mtoto, hiyo ni juu yake, ila tuweke ushahidi, la sivyo people will keep torturing you and that baby for life. Hamisa akajibu, dada Mange, wache waongee, wala mimi hainisumbui. Nikamuuliza, document za DNA unazo? Akajibu, hakujibu hilo swali. So mimi nikaachia hapo, ila kwa vile alinihakikishia document zipo na DNA walifanya, mimi nikaja kwenye app nikaongeza chumvi zangu kidogo kuwa document nimeziona kwa macho yangu, ila wakati hata sijaziona. Akaweka emoji ya kulia. Naombeni mnisamehe sana, ni mahaba tu yalinizidi, sikutakiwa kabisa kuongeza ile chumvi. Hii juzi mambo yalivyozidi kuwa mabaya na makubwa mpaka Mpoki akafanya interview, nikamrudia tena Hamisa nikamwambia, mami, this is getting bigger and bigger, we have to respond with evidence na sio maneno tu. Naomba unipe hizo dokumenti kwa bei hii. Nikaongeza tena dau.
Na au kama DNA haikufanyika, we niambie ukweli, maana it seems Diamond Platnumz ndo anawatuma hawa watu waongee, maana wanaongea kwa confidence sana, lazima Diamond Platnumz anawapa go ahead. Alichonijibu Hamisa kilinipa pause. Akasema jana Diamond Platnumz akaniambia dash and dash and dash. Siwezi kurudia hapa alichoniambia kuwa Diamond Platnumz kamwambia jana yake kuhusu DNA ya mtoto, sababu ni kitu very sensitive sana, na sina ruksa ya kushare hicho kitu ambacho Diamond Platnumz alimwambia Hamisa jana yake kuhusu DNA ya mtoto. Ila hii ilinipa big pause. Nikamuuliza sawa, Diamond Platnumz kasema hivyo, ila documents za mtoto za DNA nipe tumalizane nao leo leo tuwafunge midomo. Akajibu kuwa document za DNA yeye hana, wala Diamond Platnumz hana, ila anazo lawyer. Lawyer asa wao walisomewa tu results na lawyer, sababu ilionekana wanaweza kuposti hizo results kwenye mtandao, so walisomewa tu na lawyer basi. Hapa nikapata mshtuko, maana hii ndo mara yake ya kwanza ananiambia kuwa hana hizo document na wala Diamond Platnumz hana hizo document, anazo lawyer. Lawyer wa nani? Bado sijajua. Lawyer wa Hamisa, lawyer wa Diamond sijajua. Kwangu mimi kwa sasa hivi naweza sema kuwa nina walakini kidogo kwenye hili swala la DYLAN. Mimi najiweka kwenye viatu vya Hamisa kama mama. Ningelikuwa mimi ndo Hamisa, reputations yangu ingechafuliwa hivi na mtoto anatiwa doa hivi na huku DNA ilifanyika na kwa kweli ningetoa hizo documents na ningesema lawyer aliye na hizi documents ni fulani na DNA tulifanya mahali fulani tarehe fulani, na kama bado kuna ubishi niko tayari mimi na Diamond Platnumz twende popote DNA nyingine ikafanyike na iwekwe public, huu mzozo uishe. Na njia na jinsi mpale nilivyo na jeuri, ningesema kabisa sifanyi hii DNA kwa sababu nataka kuonekana nimezaa na Diamond, ila nafanya just to put this shit to rest na mtoto wangu akuwe in peace akijua baba yake ni nani. Na DNA ikishatoka, sitaki Diamond Platnumz in my son's life ever. Unaona bwana. Akasema the fact kwamba Hamisa is not trying to clear this up kwa evidence inanisumbua hata mimi dada yake, na hiyo story kuchange kuwa hana hizo document pia imenisumbua sana, pia imenisumbua sana. Jamani, story ni kubwa, gazeti ni kubwa. Mimi niseme tu kwamba nitawaletea part 2. Endelea tu kubaki na sisi mwanzo mpaka mwisho. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.